Wazee wangu, mama zangu na vijana wote wa Mlalo, naomba nitamke haya kutoka moyoni kabisa, na mimi naamini na nyie mnataka mpate kiongozi wa kuongoza nchi hii. Lazima tupate kiongozi tunayemjua. Hatumleti kiongozi kwa sababu amepanda kwenye jukwaa kaleta mbwembwe. Lazima tujue historia yake ya utumishi.
CCM oye!
Amewahi kuongoza angalau kundi likapata mafanikio na kundi hilo likanufaika. Hatuleti mtu kwa sababu tu jina tunalijua fulani huyo, lakini hajawahi kuongoza. Na kwenye uongozi huu, anayeutaka uongozi huu, hata kama akiwa kaka, dada, mtoto wa mjomba, hawezi wala we mwambie kwenye hili wewe hutoshi. Tunataka kiongozi wa kuongoza nchi, nchi ambayo ina rasilimali nyingi. Lazima tupate kiongozi wa kuzisimamia hizi rasilimali, kuzihifadhi hizi rasilimali na kuziratibu rasilimali hizi ili ziweze kurudi kwa Watanzania huko chini kabisa, wanufaike nazo. Tunamtaka sisi kwenye nchi hii lazima awe na uwezo wa kusambaza maendeleo nchi nzima. Tunamtaka leo hii lazima awe na uwezo wa kupambana na wala rushwa na mafisadi wanaosababisha maendeleo yasifike huku chini. Tusije tukaleta mtu yeye mwenyewe kwanza fisadi, tusije tukaleta mtu yeye ndo anawakumbatia mafisadi, huyo hatufai. Kipindi hiki ni muhimu, lazima tafakari ya kina ifanywe, tukapige kura, kura ambayo itatuongoza katika nchi hii. Na ninapozungumza haya, nazungumza kwa watu wote bila kujali vyama vyenu. Hata kama chama chako kiko kwenye ushabiki, hiki ni kipindi cha kuchagua kiongozi. Tumchague kiongozi atakayeongoza taifa hili na kupata maendeleo. Maendeleo hayana chama. Wilaya hii ina vijiji 208. Mpaka leo tumeshaweka umeme kwenye vijiji 123. Bado vijiji 85. Vyote hivi tunapeleka umeme. Sasa kazi ambayo ipo huku ni kupeleka umeme kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba. Kazi hiyo mkandarasi tumemleta Lushoto ili aje asambaze umeme kila nyumba. Na siku ya kulipia umeme huo, nyie msiende Lushoto mjini TANESCO. TANESCO watakuja hapa wenyewe, watatangaza siku ya kulipia. Na tumeshawaambia waje hapa watangaze leo ni siku ya kulipia umeme. Na hawa TANESCO zamani ile karatasi ya kujaza jina na anwani nyumba ilipo ulikuwa unalipa shilingi 6,000. Leo utapata bure ujaze jina.